What a place, cousin. Kwa mara ya kwanza kabisa linki kwenye bio Big Chawa featuring wale Dr. Licky Abdallah.
Naam, nakuona na East African.
Mimi naitwa Big Chawa TZ.
Haya, Big Chawa TZ. Sawa, nimekupata.
Wasalimie watu wangu, waambie cousin.
Cousins, yes, sio cousins au grand au kids now.
Piga F5 kwa.
Sons and daughters, pop.
Dr. Licky, nimependa kwanza ile kudesign uzi mkali, jinsi moja hivi ya kinyamwezi sana. Naonekana enzi zako wewe ulikuwa hatari sana Dr. Licky.
Na unajaribu kwenda na wakati. Si hata wewe si ulikuja na kanzu lakini alafu umeacha ulivyoona unaingia hapa mahali hapafai kanzu umevua, nimekuona.
True story.
Umeacha kanzu pale, nikajua huyu mjanja huyu kagundua kama sio Uswahilini hapa ndio maana kaacha kanzu.
Dr. Licky, location yetu hii hapa kwanza nimependa, tumekutana sehemu moja nzuri sana, alafu bahari kule unavyoona kule mbele kazini kuna mameli fulani hivi.
Naam.
Hapo ndo uko official casual unakula bata zako Dr.
Hapa nimekuja ingawaje panatishatisha lakini kuna vitumbua pia hapa. Mimi mara nyingi nikienda sehemu lazima iwepo vitumbua au mandazi.
Lazima vipo vitumbua.
Si Mswahili lazima nitafute hivyo. Sio unaangalia unaenda lazima unaangalia vyakula vya aina tofauti. Hapana.
Dr. Licky, niambie kwanza performance ya Samatta game iliyopita ile akiwa Aston Villa kwa mara ya kwanza.
Naam.
Uligusia kitu kuhusu kwamba ulisema ile aliyoikosa ile ni bora kuliko hata aloipata.
Kuliko ile goli aliyofunga. Kweli nakwambia kwa sababu alivyoona right wing anakwenda na mpira, yeye akakaa na Jonny Evans kama vile yuko naye kumdanganya huyu akajua yuko naye, kumbe akaingia kushoto akijua kabisa ule mpira utakuja mbele.
Tuchambulie kitaalamu ni vipi?
Yaani huwezi kuamini kwamba lile goli ingawaje amekosa positioning, jinsi ile movement tunasema alivyotembea, alivyomkimbia yule, ingawaje amekosa goli, lakini ile ni movement ya mtu ambaye inakuonyesha kwamba anajua anachotakiwa kufanya kiwanjani, na huwezi kuamini kwa mwalimu, ingawa hakufunga goli, lile ni jambo ambalo linabaki kwake kichwani.
Yeah.
Kwetu Waswahili najua tunataka goli, lakini mwalimu anasema goli liwe la matokeo ya utaratibu mzuri, mpango mzuri, mwelekeo mzuri na umaliziaji unakuwa mzuri.
Tunataka goli.
Pale kidogo mara mbili ujue, na kipindi cha kwanza pia hapa hapa wazungu wanasema mafluff, yani spidi ilikuja kidogo zaidi kuja kupiga na mguu wake wa kushoto, kumbe mpira ushamgonga mguu wa kulia kipindi cha kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema kama ambavyo nimeona mwalimu wa Villa anavyozungumza na wale makochi wasaidizi kwamba huyu ni mtu ambaye anahitaji time, lakini tayari katika zile dakika 65 alisaidia sana kutengeneza nafasi, alikuwa anaifungua ile defense ya Leicester, alikuwa anawavuta kwa sababu akishuka na wale wanataka wamempa mtu amfanyie man marking naye anashuka, kwa hiyo anaondoka kwenye ile nafasi, panabaki wazi. Mpira ni movement. Mzee Wenger wakati kwa Arsenal nakwambia angemnunua huyu, kwa sababu mimi najua sifa ya kwanza ya Mzee Wenger alikuwa anasema kabla lolote naangalia mchezaji movement yake anaendaje.
True story. Yeah.
Kwa hiyo movement off the ball, yani wakati hana mpira. Hizi lugha zote hizi ninamuiga Mzee Kashasha kwa sababu na hakika watazamaji wengi washazoea lugha yake ya kuchanganya yale maneno. Kwa hiyo na mimi nawapa kidogo vile vile, lakini tunasema anavyotembea, anavyohamahama akiwa hana mpira ni vitu muhimu sana kwa mchezaji.
Dr.
Mchezaji lazima awe na viwili. Huwezi kuwa na uzuri ukiwa na mpira kama huna uzuri utapokuwa huna mpira, kwa sababu unapokuwa huna mpira ndio unatengeneza nafasi ya goli. Movement of the ball. Mimi namkumbuka sana Mzee Wenger ananunua wachezaji kwa sababu tu ya namna anavyotembea akiwa hana mpira.
Dr. Licky, niambie.
Samatta huyo hapo.
Wewe si mtabiri wa soka?
Naam.
True story.
Naam.
Miaka ijayo akiwa Aston Villa, Premier League, Uingereza, unamwonaje Samatta? Toa utabiri.
Mimi nafikiri sana sana ni miaka miwili au mitatu atapata klabu nyingine. Anachotakiwa tunasema anachotakiwa ni kuthibitisha uwezo wake. Atauthibitishaje? Namna yake ya kufunga magoli. Mimi kama nitakutana naye, unajua siku moja nimekutana naye airport kule.
Yeah.
Siku moja bahati nzuri au mbaya, saa 9 usiku mimi nimekwenda airport kupokea wageni, nikakutana naye. Nikawa ninamuombea Mungu, namwambia hebu ongea na agent nenda Uingereza. Yamekuwa. Ameenda nilikuwa ninamwambia mwezi wa 11 tu mwaka jana.
Ah, kumbe ushaongea naye kitambo. Yeah.
Mwezi wa 11 nilikutana naye hapa nikamwambia gombea uende Uingereza, ameshaenda.
Nina imani kwamba atakapoonyesha uwezo wake wa kufunga magoli, namna ya kufunga tofauti na hawa Waingereza wengine, unajua isiwe yani hategemei nguvu kufunga magoli, anakuwa mjanja, anajua kukimbia watu. Niamini maneno yangu, huyu ataelekea kwenye klabu kubwa. Niamini maneno yangu,
Aha, vipi kuhusu
na ninamuombea huko, kwa sababu kule ndio kadiri ambavyo unahama ndio pesa nyingi hii. Wengine hawaelewi, unaona, sielewi yeye Samatta alikuwa anaelewa kiasi gani, lakini unaona hii milioni 10, hii paundi milioni 10 kwa kawaida kama klabu imemuuza yenyewe bila ya kuomba, yeye kawaida huwa anapata 10% au 15.
yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sijajua kama alikuwa hayo mambo anayo na agent wake. Agent anapata hiyo pasenti 15. Katika hiyo 15 mnakuwa labda mnagawana, umeelewa, 50 kwa 50. Kwa hiyo kama 50 kwa 50 tayari mdogo wangu kishafunga pesa nzuri tu.
Dr. Licky, niambie, najua sometimes una enjoy na ngoma za Bongo Flava ukiwa home, ukiwa kwenye ride.
Naam. Naam.
Wasanii gani na ngoma gani unazikubali?
Nimekwambia Diamond, nani jina lake vile namsahau? Nasibu. Nasibu eti?
Yeah.
Nasibu yeye, Rich Mavoko, Rich.
Rich Mavoko. Yeah.
Nifikiri Ricky na yeye ila kakosea kasema Ricky, kumbe ni Rich.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, huyu Mavoko, Harmonize, huyu ananifurahisha.
Konde Boy.
Nikwambia Eddie, Dully Sykes. Dully Sykes alinifurahisha zamani, mwimbo wa kwanza tangu mwanzo. Siku hizi bado yumo na nani mwingine huyu namsahau, kuna kijana mmoja pia naye safi safi naye yuko.
Bonge la Nyau.
Nani huyu?
Wewe utakuwa unasema Nyauloso, expensive rapper. Bonge la Nyau huyo.
Ala, anajiita Bonge la Nyau.
Ana punch nani za hatari Dr. Licky huyo.
Basi huyo. Kwa hiyo hawa wote wanifurahisha na huwa ninasikiliza kwa kweli, huwa nasikiliza kama watafurahi kuona na mimi ni mmoja wapo ambao huwa ninasikiliza rekodi zao.
Hey.
Tena wakati mwingine huwa ninacheza, nikisikia ninacheza na hata nikiwa kwenye mahoteli makubwa wakisikia ninacheza, dokta vipi?
Kweli?
Naambia bongo huyo, bongo huyo ananifanya nicheze.
Ukiwa nje.
Na dunda dunda tu, unajua na dunda dunda kidogo tu, unadunda.
Dunda dunda tu. Ah, dunda dunda tu. Yeah, dunda dunda tu. Ah.
Unajua yule, unajua yule alipiga Chibonge huyo, unajua Chibonge nani?
Chibonge. Ile amekaa mle ndani kuna Mario, alafu kuna Jinako, alafu ngoma ni ya Aba sasa.
Aha. Aha. Hiyo inaitwa combo.
Kombo
Ndio? Yaani combination ile. Mkusanyiko wa watu.
Chibonge.
Yule alinimaliza, yule kanimaliza kabisa Chibonge, Chibonge.
Hebu twende Chibonge inachezaje?
Chibonge.
Chibonge. Chi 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 Chibonge.
Chibonge. Yule kanimaliza. Alinipatia kweli. Alinipatia kweli.
Piga F5 Dr. Licky. Chibonge ile imeenda mjini unajua. Sema mzingatie sana bonge la nyau. Nyauloso. Ah.
Lakini unajua uzuri, mimi ninachofurahi sasa ni kwamba unaona Diamond amefanya kama vile Dully, unajua alianza zamani au umesahau?
Kitambo.
Kitambo. Kwa hiyo ni kama vile yeye pia alionyesha mwanga. Umeelewa? Wengine kila mmoja ala, Dully yumo na mimi nimo. Dully na huyu nipo na mimi, au ukaingia na mimi nipo. Sasa unaona uzuri, mmoja analeta wengine, mmoja analeta wengine.
Kini.
Kitu kimoja tu ambacho mimi sipendi, sijajua, labda siku moja wewe utapata nafasi. Mimi ukikutana nao hawa wale wanaogombana gombana wale niite mimi niwaambie mimi mambo haya unajua haya mambo tuachie LA kule kina Tupac, unajua hawa ni watu ambao unajua tangu udogo hawa kina Nick, yule Nick na nani na huyu Eminem, unajua kila siku ugomvi, wanagombana tangu na miaka 10 na kitu mpaka leo wamefika 40 na kitu.
Niwaambiaje? Ah, niwaambie. Kweli Bongo haitakiwi.
Bongo ya nini?
Dr. Licky, niambie kitu kimoja.
Yaani kila mtu ana nafasi yake ya kupata kitu. Ya nini kugombana gombana? Haya maneno maneno hayafai kwa kweli. Mimi hili jambo kidogo tu linanisikitisha. Kila mtu ana nafasi yake.
Washakusikia Dr.
Kwa hiyo siku ukiwapata hawa, we niite na unite.
Niwaambie.
Ikibidi mimi nitawaambia, kwa sababu labda nikiwaambia mimi kidogo wataona aibu.
Watasikia. Dr. Licky.
Naam.
Bwana wewe nasikia una bet afu unawapiga damage mpaka makasino da amekuogopa, anasema bwana huyu jamaa vigezo na masharti kuzingatiwa, no parking no smoking.
Nilikuwa tulikuwa tunazungumza kabla, nikana hivi betting, kumbuka kwamba kila kinachowekwa pale kimewekwa pale kama sisi tunavyomwekea mkate panya.
Kwa hiyo ndio password ya kubeti ili upige.
Yani kwamba wanakuwekea pale maksudi ili udanganyike.
Sasa ngoja Dr. Liki.
Uingie kichwa kichwa.
Dr. Liki.
Unajua hapa ndio nimeua, kumbe ndio umeuawa.
Dokta, kuna familia ipo ndogo Kiluvya. Baba anacheza Tumzuka, mama Biko, afu watoto wa kiume wote wanabeti, mabinti wako kwenye vikoba. Ili wabeti watoboe wanabidi wachezaji.
Hawa watu wa kwenye Tatumzuka sasa unajua kama ile ni kompyuta sasa ile, au sio?
Sasa kijana ametaka abeti, yani michezo ya mbele.
Nafikiri ile ni Kwa hiyo ile Yani chance iko ndogo, lakini labda kilicho muhimu ni wahimize watu kwamba mara nyingi katika kubeti kuna mtu atakwambia ukibeti unapoteza hela. Mimi ninawajua, namjua mama mmoja na mke wake kule Uingereza, walikuwa na paundi 5 wanarudi nyumbani. Mke wake akamwambia, nini hii bana, tushanunua vitu, simebaki leta. Ya nini wewe? Anamwambia leta, mimi nikakata tiketi bana, tujaribu. Paundi 5 juzi kachukua milioni 360.
True story.
Kwa hiyo yapo hayo, sio kusema hayapo, isipokuwa pima, nenda kwa uwezo wako polepole, usijimalize kila kitu. Umeelewa?
Doctor, thanks so much. Give me a five.
Cheers, cheers, cheers man.
What a place cousin. Dr. Liki ndo huyu hapa. Ulikuwa busy wewe jamani? Tumetafutana doctor, yani wewe.
Sana huyu bwana. Yeye akanitafuta, yani unajua.
Hivi ratiba zinakuwaje? Yani unakuwaje ratiba mpaka?
Jana mimi niko kule karibu ya airport kule. Wewe unaniambia nitakufuata. Ikawa huyu Mswahili anatafuta balani. Mimi huyu uko wapi? Wewe unaniambia uko Mikocheni. Uko Mikocheni utakuja vipi? Usabidi yule na boda boda.
Ila tumeonana.
Boda boda, alafu huyo boda boda unamwambia ende pole pole. Kwa sababu ndugu zangu wa boda boda tabu yao ndio hiyo. Mi boda boda anasimama. Ah, daktari nikuchukue, namwambia
No smoking.
Nimeshaumia sana na pikipiki wakati niko mdogo. Sasa basi sitaki.
Daktari. Bahati nzuri tumeonana, mimi nakupenda sana. Wish all the best.
Asante sana.
Ah,
Najua utanitafuta.
Bye.
Wewe ndio huyo mwanzo the beginning.
Beginning.